Affordable and accessible vaccines to help the world with affordable and accessible vaccines. So what we are seeing today is a practical implementation of that announcement. And in the times to come, we look forward to closer cooperation in the healthcare sector. And it was about 2 or 3 weeks ago, I had a very useful meeting with Honorable Minister where we decided to take further step forward by expanding the range and depth of cooperation in various sectors. With these words, I would like to congratulate you all and thank Honorable Minister to be present here as this gift from the Government of India to the Government of Kenya has been materialized. Thank you.
Thank you very much, Your Excellency, the High Commissioner of India to Kenya, my friend, High Commissioner for Your Excellency. Once again, just like my colleague, Ambassador Kabera said, I want to extend our gratitude and thanks to the people of the Republic of India, and to say, Your Excellency, that Kenya is very, very happy to receive the 100,000 doses of the AstraZeneca vaccine. Not too long ago, just about a week ago, we were here again, receiving again the AstraZeneca vaccines. What many of you may not realize is that even those ones are still made in India. And we want to say that the cooperation that has been there between first, our two presidents, and secondly, the people of the two countries. We have always cooperated in trying times, as well as in happy times. This time round, you all know the challenges that have been there in our country as far as COVID-19 is concerned. We have embarked on vaccinating our people, starting with the frontline workers, extending eventually to the rest of the population. And I want to say, Your Excellency, that the vaccines that you have brought today will go a long, long way in assisting us into achieving our objective of first vaccinating 1/3 of our population and then perhaps extending it beyond there. By this donation, what you have done is that you have helped us to fast track our timing as far as the completion of the vaccination is concerned. Your Excellency, let us remember that India is a destination for a lot of our people in search of healthcare. A lot of our people, particularly in the area of cancer and so on, we spend quite a bit of money as Kenyans traveling to India because we are confident about the level of healthcare in India. That's why we go there. So we are also confident that the vaccines that have come from there are also in good order, and we encourage our people that to come out, particularly when it gets to your turn, to come out and get vaccinated. So asante sana, Balozi, thank you very, very much indeed. Please pass our thanks through you to the President and the people of India, and just to say how gracious and grateful we are as Kenyans. Thank you very much. Are we taking questions? Why am I not surprised?
Thank you so much, Your Excellencies. My name is Seth Olale from NTV. Just a brief one. It comes at a time when we are accepting the AstraZeneca vaccine, but also at a time when Nations such as Iceland, Denmark, Norway, Italy have suspended the use of the same vaccine because they say that it is causing blood clots. Yes, we are receiving the same vaccines. Isn't this a concern for you as the head of health in the country?
Well, let's put it this way. Yes, it is true that we have received that information. But remember two things. Number one is that the vaccine is in use in very many parts of the world, virtually in all parts of the world. The UK, for instance, has used it extensively without any problems or any issues. And let us disabuse the notion that they have stopped. What they have done is suspended to carry out investigations to see whether there is a link between what they have seen, what they have observed, and the use of the vaccine itself. For us, we only have used it for about a week. We have not seen any adverse effects of any kind. And it can be a bad batch. It can be based on the individuals themselves. So it's difficult for us to tell right now. But I'm sure very soon we will know exactly what is the case. Of course, we are also carrying out our own tests, continuous tests, and just like them, if there was an issue, we would also take the necessary steps. But right now, we have no such inclination. Thank you.
Tonight on KBC Channel 1.
Miradi ya utoaji maji safi kote nchini ni muhimu katika kuimarisha maisha na mapato ya Wakenya. Mradi wa bwawa la Thwake ni mojawapo ya miradi iliyoanzishwa chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta kwa manufaa ya wananchi. Wiki hii kwenye Project 254.
Hiyo maji mahali tunapata kwa kwenda hiyo kilomita, saa ingine tunakutana na hii mnyama inakaa kwa maji, crocodile.
Katika project ya Thwake tunazo tunnel mbili. Wakati ujenzi tunnel hizi zitatumika kubadilisha mkondo wa mto.
Hiyo stima itasaidia kwa sababu kama stima itatoka hapa kwa wingi, hakuna mahali patakuwa hapana stima.
Tumesema wananchi wapewe maji bure, hata ndururu hakuna kulipa.
Wakati COVID iliingia ilikuwa tunanunua maji 20 bob.
Sometimes unapata unataka kupika, maji haiko.
Tunachota maji hapa karibu, hatulipii.
Hii tank ina uwezo ya kusambaza maji up to 1 kilometer radius bila kutumia nguvu ya pampu ingine kielekea kwa wananchi.
Maji tumeweza kusambaza kwa mashule, mahospitali, vijiji.
Now with 193 boreholes, most of the disadvantaged and informal settlements have sufficient water.
On the next episode of
Na we kidudu mtu hapo. Ha? Umesikia mimi ni redio, kila atakayekuja hapa muulize Aisha, muulize ni Aisha. Haya basi, unikome.
Nimechoka kunyanyaswa.
Na kuona ushaanza kumea pembe.
Sitokubali mimi tena. Kuwa mpole, mpole nini? Leo ndio wanitambua mimi nilikuwa mumeo, si ndio?
Mme wangu ni shetani.
Eti shetani, shetani gani?
This weekend on KBC Channel 1.
You are not my mother, neither are you my woman. Sawa sawa.
Yes, Julia umesikia? You are not his mother or his woman, so keep off.
Ati men are supposed to be the head of the family. Please.
Chabo, chabo,
If these are the leaders of tomorrow, then we actually doomed.
Hey, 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 come on! This can't be our routine.
I have to tell you something.
Fine, you can tell me when you're seated.
Kinyanjui, what have you done?
Shisia, can you help out here?
Classmates, every Saturday on KBC.
Fanya hivi, weteremuka tu chini. Hata watu wanangojea, hey, unasema unio, si ninakuona ndio huyu kucha. Hey, kucha ninakuona.
Ndio hii.
Nimekuita mara ngapi Kate? This is the Nissan Note.
Hii ndio motoka.
Not that this is the Nissan Note we are giving out.
Na ni rahisi sana kuwekelea bid. Unaenda kwenye lipa na M-Pesa, unaweka paybill number 4032353, kisha unaekelea account number ya Nissan Note ni Note, NOTE, namba ambayo unapenda, labda unapenda 100, labda unapenda 200, wekelea Note 100, Note 200, alafu tutakuitisha shilingi 40 peke yake, 40 bob only. Weka pin yako, utakuwa umekelea bid ya hii Nissan Note. Inakungoja wewe mahali popote ulipo. Mimi na mtumishi tutakupea.
Nam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Darubini ya Channel 1 leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2021, ambapo kama kawaida mtazamaji tumekuandalia taarifa nyingi zilizojiri hii leo, ambapo mojawapo ya taarifa ambayo tunakujuza hii leo ni kuhusiana na shehena ya chanjo nyingine ambayo imeweza kuwasili katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, na mwanahabari wetu Nancy Okware yuko pale ili kuweza kutujuza kinachoendelea. Atakuwa anatuambia mbashara ni nini walichoambiwa na waziri wa afya Mutahi Kagwe. Lakini kwanza tupate vidokezo. Kamati ya pamoja ya masuala ya sheria bungeni yaanza kunakili maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba. Tume ya TSC yaanza kutoa chanjo kwa walimu walio na umri wa miaka 50 na zaidi. Na mwanavitimbi Eric Omondi anaswa kwa kuandaa filamu bila idhini ya bodi ya kuorodhesha filamu humo nchini. Namna sasa, karibu tuweze kukujuza taarifa zetu kwa ukamilifu. Mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, nami ni Sarafina Robi. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Sasa tuelekee katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta, ambapo mwanahabari mwenzetu Nancy Okware yuko pale mbashara ili aweze kutujuza ni nini kinachoendelea. Nancy, tueleze.
Naam, shukran sana mwenzangu Sarafina Robi ukiwa kwenye studio, na bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi, ambapo muda mfupi ama dakika chache kabla ya saa 12:30 shehena ya chanjo za AstraZeneca kutoka India iliwasili humu nchini, na kumbuke ya kwamba ni chanjo ambayo ilikuwa imetarajiwa muda mrefu, manake wiki jana Kenya ilipokea takriban zaidi ya dozi milioni 1 za chanjo ya Oxford AstraZeneca, lakini chanjo hiyo ilikuwa ikitoka kwa ule mpango wa COVAX, lakini chanjo ya leo ambayo ni dozi 100,000 ilikuwa ni mchango tu kutoka katika serikali ya India. Waliokuwepo hapa kupokea chanjo hiyo ni maafisa kutoka Wizara ya Afya wakiongozwa naye Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ambaye katika hotuba yake muda mfupi uliopita amesema ya kwamba tu Wakenya wasiwe na shaka, kwani Wizara ya Afya inazidi kufanya utafiti ili kuhakikisha kwamba chanjo hii ni salama. Kumbuka ya kwamba hivi majuzi kumekuwa na madai kutoka katika mataifa mbalimbali kama vile Denmark ambao wamesitisha kwa muda mfupi, muda wa wiki 2, matumizi ya chanjo hiyo ya AstraZeneca kutokana na madai ya kwamba kuna athari ambazo zinashuhudiwa. Lakini Waziri Kagwe amesema ya kwamba Wakenya wasitie shaka, manake humu nchini kufikia sasa shughuli yenyewe ambayo tayari ilianza kutolewa chanjo kwa wakazi wengi humu nchini, hasa wahudumu wa afya, hakuna wale ambao wameshuhudiwa kuwa na zile athari ambazo zinaweza kusemekana ya kwamba ni mbaya. Hivyo basi Wizara ya Afya inasema tu ya kwamba utafiti zaidi unaendelea. Na mtazamaji, ndege hiyo kutoka India ilimewasilisha chanjo hiyo na shughuli inayoendelea sasa hivi ni ya kuondolewa kwa chanjo hizo kutoka kwenye ndege hiyo na kupelekwa katika hifadhi iliyoko kule Kitengela kabla ya kuanza kupelekwa katika maeneo ya kaunti. Kumbuka ya kwamba haya yanajiri tu muda mfupi kabla ya Kenya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kisa cha kwanza cha COVID-19 kushuhudiwa humu nchini, na idadi ya maambukizi inazidi kuongezeka. Na mtazamaji, ni tu ni kukujuza ya kwamba leo hii watu 829 wamethibitishwa kuwa na virusi vya korona kutoka kwa sampuli 6239, na hiyo basi imefikisha idadi ya maambukizi humu nchini kuwa 111,188. Na vile vile mtazamaji, mtu mmoja amefariki kutokana na COVID-19 hii leo na kufikisha idadi ya waliofariki kufikia sasa kuwa 1899. Bila shaka mtazamaji, tutazidi tu kukupa taarifa zaidi kuhusiana na hayo kutoka katika uwanja huu wa Jomo Kenyatta, lakini kwa sasa hivi na kurejesha kwenye studio upate taarifa zaidi. Naitwa Nancy Okware.
Naam, shukran sana Nancy Okware kwa taslifu hiyo, ambapo ameweza kutujuza kuwa chanjo hii itakuwa inapelekwa katika eneo la Kitengela kisha itaweza kupelekwa katika magatuzi mbalimbali. Vile vile Nancy ataweza kukujuza mengi yanayojiri hapo katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ifikiapo pia mida ya saa 3. Na tukiendelea mtazamaji, hapa studioni ni kuwa naibu rais William Ruto amezitaka asasi huru humo nchini kukoma kuingilia siasa za migawanyiko. Ruto amesema serikali imewekeza pakubwa kwenye asasi kama vile huduma ya kitaifa ya polisi na idara ya mahakama ambazo hazipaswi kukubali kuelekezwa na wanasiasa.
Naibu Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Nakuru kuhudhuria mazishi ya mwanawe wa kiume wa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, Arthur Kinyanjui Kimani. Ruto alitumia fursa hiyo kuzirai asasi huru kujiepusha na siasa.
We expect the IG to provide the leadership and the command that will ensure that we have a professional, independent police service that does not bend to political interests or partisan considerations.
Ruto aliandamana na baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono. Alisema idara ya mahakama ina jukumu la kulinda asasi nyingine.
We expect that the judiciary will stand up to be counted as an independent institution and not to listen to any lectures from any quarters.
Ningetaka nikumbushe viongozi wetu wa kiserikali that characteristics of a modern state, number one is the rule of law, Number two is accountability through democracy. Na ya mwisho is to have a strong state. And a strong state is an impartial state. Tuache kuigiza maneno ya serikali na polisi katika maneno ya siasa, kwa sababu hiyo ni kurudisha Kenya nyuma.
Kwingineko, wagombezi wanaotarajia kuwania kiti cha ubunge cha Juja kwa tikiti ya chama cha Jubilee wanatoa wito wa mchujo huru na wa haki. Wawaniaji hao wamekitahadharisha chama hicho dhidi ya kutumia njia za mkato kumteua mgombezi wake.
Na mimi ningeuliza chama cha Jubilee wasikubali hata kidogo kuendorse ama kupeana direct nomination.
Wale watu wanataka kuleta mchezo mchezo Juja, tunawajua. Wanashindaga huko Jubilee Party. Hata wakati wa nomination tuliwapata huko tukienda kurudisha makaratasi. Juja will not be run from Kiambu.
Wawaniaji hao wana muda wa juma moja tu kufanya kampeni kabla ya mchujo utakaoandaliwa tarehe 20 mwezi huu.
Katoko amesoma.
Naye gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua amewahimiza wakaazi kumchagua seneta ambaye atadumisha hatua za maendeleo zilizopigwa katika kaunti hiyo.
Ndio watu hao wanaelewa tu siasa za kutukanana, siasa za kukanyagiana, siasa za vita na ghasia. Wakenya tunataka amani, tunataka siasa za amani.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.
Naam, shukran sana Safin kwa taslifu hiyo. Mtazamaji, kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook na Twitter na kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa KBC Channel 1 TV. Na muona Tiberius Onchiri, Joseph Butwerire, Gideon Getich, Nicholas Ooko na watu wengi ambao mnasema mnaendelea kufuatilia taarifa zetu. Tunachukua mapumziko mafupi sana, tunarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.
Ili kupata skiza tune ya Ero uko shua kwa simu yako, bonyeza alama ya nyota 811 alama ya nyota 967 alama ya reli.
Ero ma kijana, ni mimi ulikuwa unatwangia hii simu ama ulikuwa umeconfuse? Fanya hivi ndio nijue uko sure. Kwanza kata hii simu, alafu uangalia kama ni mimi ulikuwa unapigia. Kama ni mimi upigie tena, nitangoja. Usikawie, ninakungoja hapa nikichunga.
Ukitaka kupata skiza hii, bonyeza alama ya nyota 811 alama ya nyota 967 alama ya reli, alama ya nyota 811 alama ya nyota 967 alama ya reli.
Jumapili hii kwenye runinga ya KBC, ungana naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la Christian Foundation Fellowship Kiambu kuanzia saa 1 hadi saa 2 asubuhi.
Ningetaka nikwambie, our Jehovah God, because the Bible says he is the same yesterday, today and forevermore. He is able to take you to a place of abundance. He is able to take you to Rehoboth in the name of Jesus Christ.
Kipindi ni Neno la Neema, ukiletewa naye Askofu Michael Wanderi wa kanisa la Christian Foundation Fellowship Kiambu. Usikose.
Na mtazamaji, tukiendelea ni kuwa Mahakama Kuu imetoa uamuzi kwenye ombi lililowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah kwa hatua ya rais ya kuteua wanachama wa majopo inakiuka katiba. Hii ni baada ya Omtatah kufika mahakamani kupinga hatua ya rais kuteua wanachama wa majopo na mawaziri. Bunge na afisi ya mwanasheria mkuu zimeshauriwa kuwasilisha hati ya kiapo katika muda wa miezi 6 kuhusu hatua zilizopigwa katika kurekebisha hali hiyo. Kwenye ombi lililowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah la kupinga hali hatua ya rais kuteua wanachama wa majopo na mawaziri, mahakama imesema hatua hiyo ni kinyume cha katiba. Mahakama aidha imeagiza bunge na afisi ya mwanasheria mkuu kuwasilisha hatia ya kiapo katika muda wa miezi 6 kuhusu hatua zilizopigwa katika kurekebisha hali hiyo.
Kwingineko, mahakama ya Milimani imewaagiza Omar Lali na watu wengine 6 kutoa ushahidi kwenye uchunguzi wa kifo cha Tekra Muigai. Jina la Omar Lali limetajwa pakubwa na mashahidi. Mashahidi 33 zaidi wanatarajiwa kufika mahakamani. Hatimaye mahakama kuu imepuuzilia mbali ombi lililowasilishwa na Sarah Wairimu kutaka mashtaka dhidi yake yasimamishwe. Hii ni baada ya Jaji Makau kusema hana mamlaka ya kusikiliza ombi hilo. Sarah ambaye yuko huru kwa dhamana anakabiliwa na mashtaka ya kumuua mumewe Tob Cohen miaka 2 iliyopita. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, jina langu ni Sarafina Robi. Na mkando na taarifa yote tuliokuandalia hapo awali ni kuwa leo ni siku ya figo, na hivyo Wakenya wamehimizwa kufanyiwa uchunguzi wa mara kwa mara wa figo ili kufanikisha kugunduliwa mapema kwa magonjwa ya figo. Wataalamu wa magonjwa ya figo wanashauri kwamba kugunduliwa mapema kwa magonjwa hayo ni muhimu kwa matibabu ya haraka.
Siku ya figo ulimwenguni iliadhimishwa leo ambapo mwito kwa Wakenya kujifahamisha kuhusu hatari za magonjwa hayo ya kisheheni. Wataalamu wanahimiza Wakenya kuchunguza mara kwa mara kubainishwa kwa magonjwa hayo mapema kufanikisha matibabu.
Say you are 40 plus, you have obesity, you have a family history of chronic organ diseases, family history of high blood pressures, diabetes. Now you should alert yourself to you being at the risk. So when you look at the risk factors, the diseases come into picture early. But you wait for them, the symptoms to develop, then it is already late.
Magonjwa ya figo yameibuka kuwa tishio kwa Wakenya wengi.
Not only preventing the kidney disease, living well with kidney disease means that whatever is the stage of the disease, so to say, whatever is the stage of any disease, so to say, we should be able to lead our lives.
Wakenya wengi hulazimika kusafiri hadi nchini India kila mwaka kupokea matibabu ya magonjwa ya figo, hatua inayowagharimu kiasi kikubwa cha pesa.
It happened that Corona had kicked off with force. So raising funds from people was difficult because many people were being stopped from work, businesses were going down.
Ili kuwa na afya nzuri ya figo, Wakenya wanashauriwa kula vyakula vifaavyo, kufanya mazoezi ya misuli na kudhibiti magonjwa ya kisukari, shinikizo la damu na moyo. Yusuf Far, Darubini ya Channel 1.
Na kwingineko ni kuwa tume ya walimu TSC imezindua shughuli ya kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa walimu wa umri wa zaidi ya miaka 50 kwenye awamu ya kwanza ya utoaji chanjo hiyo. Shughuli hiyo imesadifiana na shughuli sawia inayotekelezwa na maafisa wa KDF katika kambi ya jeshi ya Kahawa jijini Nairobi. Haya yanajiri huku Denmark ikisimamisha utoaji wa chanjo ya kampuni ya Oxford AstraZeneca kama hatua ya tahadhari baada ya kuripotiwa kwa visa vya kuganda kwa damu na mtu mmoja akifariki.
Shughuli ya utoaji chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 imeanzishwa rasmi katika sekta ya walimu, huku afisa mkuu mtendaji wa tume ya walimu TSC Dr. Nancy Macharia akiwa wa kwanza kuchanjwa. Dr. Willis Akhwale amesema wataweka kipaumbele swala la kuwachanja walimu walio na zaidi ya umri wa miaka 50 na wale wenye magonjwa sugu katika shule za umma na za kibinafsi. Vituo 575 vya utoaji chanjo vimetengwa katika kaunti zote hapa nchini. Aidha, waliwahimiza walio na mzio sugu kutafuta ushauri kutoka kwa wahudumu wa afya kabla ya kuchanjwa.
The vaccination posts will be both in public, private facilities, including mission hospitals, including big private hospitals and clinics, and a total of 575 posts have been identified to support vaccination exercise across the country up to the end of June this year, which is the first phase of our vaccination program.
Afisa mkuu mtendaji wa tume ya TSC Dr. Nancy Macharia amesema walimu 41 na maafisa wa makao makuu ya kushirikisha shughuli za tume hiyo wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
The government has made the right decision to protect Over 330,671 teachers working in public schools and 158,000 teachers working in private schools.
Wawakilishi wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi na kile cha walimu wakuu wa shule za upili, chama cha KNUT na KUPPET, wamesema shughuli hiyo ya utoaji chanjo imejiri wakati ufaao. Shughuli sawia ilitekelezwa katika kambi ya jeshi ya Kahawa jijini Nairobi. Maafisa wa KDF wakiongozwa na mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi walichanjwa. Kibochi aliondolea mbali hofu ya chanjo hiyo kuwa na athari mbaya na kuwahimiza maafisa wengine kupata chanjo hiyo. Shughuli kama hiyo pia inaendelea katika kaunti za Nakuru na Laikipia.
I therefore encourage all of us across the KDF to get this jab, beginning with the healthcare workers, followed by the rest of the KDF personnel and families, as per the priority listing that has been developed by the Director of Medical Services.
Haya yanajiri huku Denmark ikisimamisha kwa muda utoaji wa chanjo ya Oxford AstraZeneca kama hatua ya tahadhari. Maafisa wa afya nchini humo wamesema wakati umepita wa kuhusisha chanjo ya AstraZeneca na tatizo la kuganda kwa damu kwa baadhi ya wale waliochanjwa. Austria awali ilisimamisha utumiaji wa chanjo hiyo, hali iliyolazimu shirika la dawa la Muungano wa Ulaya kusema hakuna ishara ya kuonyesha chanjo hiyo ilisababisha hali ya damu kuganda. Beatrice Gatonye Ngetich, Darubini ya Channel 1.
Namna kwenye ulingo wa siasa ni kwa kamati ya pamoja ya bunge kuhusu masuala ya sheria imeanza kukusanya maoni ya wananchi kuhusu mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020. Wanaunga mkono mswada huo wakiwemo wale wa vyama vya Jubilee na ODM waliwasilisha maoni yao na wakawahimiza Wakenya pamoja na bunge kukadiria kuidhinisha mswada huo. Na jinsi Kevin Wachira anavyotuarifu, sio kila Mkenya anaunga mkono mswada huo, kikiwemo chama cha wanasheria humo nchini ambacho pia kiliwasilisha maoni yake.
Ninafurahia sana mambo ya BBI. Mimi naiunga mkono kwa sababu itafanya watoto wetu watatembea vizuri, watoto wetu watasoma, tutashikana mikono, tutakuwa na umoja, tutakuwa na amani, tutatembea popote Kenya. Kila mtu atajisikia ako huru kwenda mahali popote. Akitaka kununua mahali pale atafurahia, ataenda na aishi mahali pazuri na tukue kitu kimoja.
Clause 3, inserting an Article 11AD, require the state to promote an economic system that supports all and micro enterprises. This will facilitate support of our members' business and facilitate access to resources to enable our members afford better insurance covers, funds to buy their boda bodas, repay their loans, etc. And you find that our members are low-income earners. We don't have much money. And for that also, we support.
That this bill did not reach Parliament by way of a popular initiative for the reason that it does not conform with the procedure set out under Article 257 of the Constitution for a popular initiative. The bill is for all practical purposes an initiative of the executive, a process hitherto unknown under the Constitution.
So, first of all, I must disassociate myself as a member of Law Society from where I'm included in this memorandum. That's one. But the fact that they disagree and they say we should oppose, that liberty should be given to them. And I disagree entirely with a lot of the things that they've said in there.
Kwingineko, mwanasarakasi Eric Omondi atakesha kwenye korokoro za polisi kwa madai ya kukiuka vifungu vya sheria kuhusu filamu na michezo ya kuigiza. Bodi ya kuratibu filamu humo nchini na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai walimkamata mwanasarakasi huyo kwa madai ya kutayarisha na kusambaza nakala za video za kipindi kwa jina Wife Material. Anatarajiwa kushtakiwa kesho.
Eric Omondi
Ambaye ana wafuasi wengi wa vipindi vyake vya kuchekesha vinavyoonyeshwa kwenye mtandao wa kijamii, amejipata matatani baada ya maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai na wale wa bodi ya kuorodhesha filamu hapa nchini kumtia mbaroni kwa madai ya kuvunja sheria kwa kutayarisha na kusambaza filamu ambayo haijaidhinishwa kuambatana na sheria.
Today we have carried out an operation on a production that is being done by Eric Omondi. It's known as Wife Material 2. And the production is being produced without complying to the law.
Anakabiliwa na mashtaka kadhaa ikiwemo utayarishaji wa filamu bila kibali, utovu wa nidhamu miongoni mwa mashtaka mengine.
We received numerous complaints from the public concerning his particular program named Wife Material 2. In this program, we noted with concern that there were elements that were promoting pornography and nudity.
Omondi pamoja na watuhumiwa wenzake wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Ijumaa wiki hii kujibu mashtaka hayo. Maafisa wa bodi ya kuorodhesha filamu hapa nchini wameelezea wasiwasi kuhusu yaliyomo kwenye filamu hiyo, wakisema ni hatari kwa watoto wachanga.
Of particular concern is that these particular platforms are being accessed by our children, children who are at home, and they are taking this moral decadency as a norm. And we are, as a board, concerned that exposing children to such particular materials and content at this particular level, we will not normalize that behavior.
One thing that we should know, Instagram, Facebook, YouTube, those are public spaces. And the minute one takes their content to public space, then they will attract government regulation.
Tukiangazia safu ya biashara mtazamaji, ni kuwa nazi na korosho imeorodheshwa kuwa mazao ya kuleta fedha katika hatua ambayo itawezesha eneo la pwani kupokea fedha za utafiti na mauzo ili kuimarisha ukuzaji wa mimea hiyo. Wakichangia mswada wa marekebisho ya sheria za mimea wa mwaka 2019, wabunge walisema hatua hiyo itafufua uchumi wa eneo la pwani. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wetu wa biashara.
Zao la nazi huiletea nchi hii shilingi bilioni 12 kila mwaka na kuchangia asilimia 0.4 ya pato jumla la kitaifa. Juhudi ya kuimarisha thamani ya zao la nazi imepigwa jeki baada ya bunge kupendekeza zao hilo liorodheshwe miongoni mwa mazao ya kuleta fedha. Hatua hii itasaidia kuimarisha mauzo na utafiti kwa minajili ya kuongeza kiwango cha ukuzaji zao hilo.
Coconut and cashew nuts are the mainstay of the coastal people, especially in the coastal strip. This has really helped the coastal people, but because it's not recognized, they are not getting full value of these crops in their areas.
Wakati huo huo, shirikisho la wakulima wa miwa humu nchini limeitaka Wizara ya Kilimo kukomesha uagizaji wa sukari ya bei nafuu kutoka nje. Afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Francis Waso amesema wakulima wengi wa miwa wanapata hasara kutokana na uagizaji wa sukari kutoka nje.
We are asking the government, in our own assessment as farmers, the crushing capacity of our sugar industry should be improved, but should be decreased.
Kwingineko, Kenya itaondoa marufuku iliyojiwekea miaka 7 ya kuuza maembe barani Ulaya mwezi Septemba mwaka huu baada ya kushughulikia masuala yaliyosababisha maembe kutoka humu nchini kukataliwa kutokana na uharibifu wa wadudu. Tayari wauzaji watatu wa maembe katika nchi za kigeni wamepata leseni ya kuanza kusafirisha maembe hadi Ulaya baada ya Kenya kudhibiti wadudu hao waharibifu.
The moment they are bought, they are rebranded and exported to other European countries.
Hatimaye kampuni moja ya Japan kwa jina Kilimo limeteua Kenya kuwa jukwaa la kuzindua mauzo ya vifaa vya kilimo kwa wakulima wadogo. Akiongea wakati wa maonyesho ya vifaa hivyo vya kilimo katika eneo la Kandongo huko Mwea,
We want to contribute to agricultural productivity improvement.
Fanya hivi, weteremuka tu chini. Hata watu wanangojea, hey. Unasema unione? Ah, si ninakuona ndio huyu kucha. Kucha ninakuona.
Ndio hii.
Nimekuita mara ngapi Kate? This is the Nissan Note.
Hii ndio motoka.
Note that this is the Nissan Note we are giving out.
Na ni rahisi sana kuwekelea bid. Unaenda kwenye lipa na M-Pesa, unaweka paybill number 4032353, kisha unaekelea account number ya Nissan Note ni Note, NOTE, namba ambayo unapenda, labda unapenda 100, labda unapenda 200, wekelea Note 100, Note 200, alafu tutakuitisha shilingi 40 peke yake, 40 bob only. Weka pin yako, utakuwa umekelea bid ya hii Nissan Note inakungoja wewe mahali popote ulipo. Mimi na mtumishi tutakupea.
Na kwenye taarifa za spoti mtazamaji, ni kwa kocha mkuu wa Wazito FC Francis Kimanzi ametajwa kocha bora wa mwezi Januari kwenye ligi kuu ya soka humo nchini. Kimanzi aliongoza Wazito kushinda mechi 5 na kunyakua tuzo hiyo mbele ya kocha wa Tusker FC Robert Matano aliyemaliza wa pili. Aidha, Kimanzi ndiye kocha wa pili kunyakua tuzo hiyo baada ya kocha wa KCB Zedekiah Zico Otieno aliyetajwa kocha bora wa mwezi Disemba.
Wazito ilianza mwezi Januari ikishikilia nafasi ya 8 kwa msururu wa ligi kuu kwa alama 5 na kumaliza mwezi huo akiwa katika nafasi ya 3 kwa alama 20. Matano kwa upande wake alishinda mechi 4 na kutoka sare mara moja. Wazito iliandikisha ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Nairobi City Stars uwanjani Utalii mwaka huu ulipoanza, kabla ya kuilemea FC Leopards bao 1-0.
You are building the team, but at the same time we are also trying to learn a lot together, in terms of the players learning a lot from the technical bench, also to the technical bench trying to pick a lot of positives from the players and see if we can build something. But all in all, it was something that we knew it will happen. We could see it. We were not very far because sometimes you also watch the other teams and they give your team a lot of motivation in terms of the development they have made. So we had made some steps. Other teams had also made some steps, but more important is that we're also looking for a record that can build more confidence in the process of our training.
Aidha, timu hiyo ilitoka nyuma na kuishinda Bidco United mabao 2-1 katika mechi ya tatu mwezi Januari, kisha ikazishinda Nzoia Sugar na Kakamega Homeboys licha ya michuano yake kuhamishwa hadi uwanja wa Kasarani. Aidha, Kimanzi alituzwa kombe la shilingi 50,000 kutoka kwa waandalizi wa ligi kuu nchini.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo tunatia kikomo kwenye Darubini ya Channel 1 hii leo. Shukrani za dhati kwa wote waliotazama kupitia tovuti, Facebook, Twitter na vile vile runinga. Nasema shukrani za dhati. Mwenzangu wa ishara amekuwa ni Lucy Mwaura, nami nimekuwa ni msomaji wako Sarafina Robi. Tilio Marco anakuletea hali ya hewa. Kuwa na usiku mwanana.
Hali ya ukavu, mtazamaji, itaendelea kushuhudiwa katika maeneo mengi ya nchi. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Maeneo machache ya nchi leo usiku kunatarajiwa kuwa na mawingu, na kesho asubuhi tutaamkia vipindi vya jua katika maeneo mengi ya nchi kuanzia kaskazini mashariki, maeneo ya Mandera, Garissa, Wajir, Isiolo na viunga vyake hadi katika maeneo ya kati na maeneo ya Nairobi na pia mwambao wa pwani. Nyakati za alasiri ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea katika maeneo mengi ya nchi isipokuwa katika maeneo ya Kisii na Kakamega ambapo kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Tuangazie viwango vya joto ambapo joto litafikia nyuzi 38 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 27 na nyuzi 15. Na mtazamaji, hadi hapo nimehitimisha utabiri wa hali ya hewa kwa sasa. Hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa.
College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion design, interior design and soft furnishing, event decoration, flower arrangement, event planning, hairdressing, barbering, teaching skills, TOT, solo business management, and many more. Register now and visit our website on www.verabeautycollege.com. You can also call on 0725 923 550 Nairobi branch, 0728 087 689 Eldoret branch, 0722 227428 Thika branch, 0725.